Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Shangaza mashabiki na wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja kuanzia Tanzania hadi Afrika Mashariki yote, yeye ndio namba moja. Unaonaje kauli hii ambayo Harmonize aliandika pale ama alizungumza kwenye Insta story yake kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja? Wewe unazungumziaje? Harmonize anafaa kujiita namba moja ama mashabiki ndio wazungumze kwamba Harmonize ndio namba moja?
Yuko very smart anavyoongea.
Wewe ndio namba moja Harmonize.
Of course.
Harmonize amejiita yeye ndio namba moja. Lakini kuna wengine wanapinga kwamba amekosea kujiita yeye namba moja.
Anaopinga basi anatakiwa ubongo wake akatunzwe vizuri.
Kwa hiyo ndio namba moja Harmonize.
Kimziki? Kimziki? Sasa hivi? Kimziki? Hiyo iko wazi. Sio swala kutumia nguvu.
Namba moja.
Yeah. Nitafutie wewe. Namba moja. Achana mimi ulioniuliza, nikuulize wewe PTV. Namba moja ni nani? Mwaka jana mpaka huu mwaka unaisha huu. Sawa bwana. Tulianza na 2024. Hapa katikati hapa vurugu anafanya nani? Tuache umbea. Yaani tuache mambo ya uwekezaji, tuache mambo ya hela, tuache mambo ya utajiri, tuache mambo ya kumiliki vitu vya watu, tuachane nayo mambo. Peni na karatasi toka mwaka jana mpaka sasa hivi. Nani anamiliki?
Kwa hiyo jamaa yuko sahihi kujiita namba moja.
Anachokifanya Harmonize anajitambua, kurupuki. Yuko sahihi.
Wengine wanasema Harmonize amekurupuka kujiita namba moja.
Haya, okay, namba moja nani? Haya, okay, tuulizane maswali basi hapa. Namba moja nani? Nimuulize fans, eti wewe fans unayosikiliza kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi. Hapa zinasomeka namba za nani?
Kwenye namba hapo. Jamani, comment hapo zidondoke.
Makonde kachachuka, Makonde yuko vizuri. Anavyosema yeye namba moja iko sawa. Yeye yuko sawa kweli huyu.
Amekamata muziki.
Ni kweli. Ameukamata muziki Bongo, ameukamata muziki Kenya, ameukamata muziki Uganda, ameukamata muziki Burundi, Rwanda. Tunaongea uongo? Kuna hiti gani hapa tunasikia sisi kutoka Uganda sasa hivi? Kuna muziki gani tunaosikia sisi kutoka Kenya? Kuna muziki gani kutoka Burundi sasa hivi? Wewe unasikia muziki gani kutoka Burundi? Lazima tuongee ukweli. Muziki wa Rwanda tunaujua. Sawa bana. Muziki wa Burundi tunaujua. Muziki wa Kenya wakifanya vizuri tunajua. Uganda wakifanya vizuri tunajua. Nani kafanya vizuri sasa hivi? Chameleone hayupo. Jaguar kashafeli. Kenya anayekuja ndo Glafi, maana hip hop. Sawa bana, huwezi kumleta kwenye nomination za kina Harmonize. Kwa kina Harmonize hawaimbi hip hop. Sawa bana. Lakini jamaa anapasua. Yuko vizuri yule wa Kenya Graph. Lakini ukiniambia msanii namba moja TZ na pande zote hizo, Makonde anachafua. Chukua hiyo. Na ukitaka kujua Makonde anachafua, subiri arudi tour yake kule. Sasa tour zake za Afrika hapo, utakuja kuniambia. Ana show Nigeria. Katika show zote ninaisubiria Nigeria. Ndio tutajua mwanaume nani sasa Afrika. Show zote alizopost pale, sijui wapi wapi. Mimi kokote kwa sitakuwa busy. Busy mimi nitakuwa pale kwa wanaume majanti pale.
Unasubiri show ya Harmonize Nigeria pale. Kwa wakuu.
Mimi nasubiri show ya Makonde Nigeria. Ndio unavyotaka kujua Makonde sio mtu mzuri. Unavyotaka kujua Makonde amejipanga kuupeleka mziki mbele. Hapo ndo mtaona Burna Boy, hapo ndo mtaona wasanii kibao, akina Wizkid, akina Davido kwenye stage moja na Makonde wanamgea support. Hapo ndo utakuja kuona collab sasa, utajua kabisa single again mixer nani, single again remixer nani yupo mle ndani, ndio utakuja kuniambia. Chukueni mafansi, kaeni chonjo, acheni na show zote za Makonde, subirini show ya Nigeria. Na ndio nahisi show ya kwanza alivyopost pale, anaanza na ile nchi, si ndio? Subiri uone.
Upande wa Afrika.
Yes. Bana akashamaliza shughuli zake huko Paris, amemaliza shughuli zake Uturuki, ameshamaliza kupiga show wapi? UEFA. Sawa bana, na ni UEFA leo ndio inaanza. Leo kinachafuka leo.
Leo finali.
Maana yake watu jana huko walikuwepo huko na kichafua kina Burna Boy. Kwa Burna Boy mpaka sasa hivi utulivu wake umeshakaa sawa, ameshamaliza shughuli zake. Makonde zote lezo bana kwa Nigeria. Makonde zote leo Davido yuko Nigeria. Yaani ameshajua wala ratiba zao zinaisha lini na zitaanzia lini. Show ikianza tu Nigeria utakuja kuniambia. Ndio tutakuja kujua giant wa TZ ni nani. Giant wa Afrika Mashariki ni nani. Ndio maana Makonde anasema yeye yuko bakola moja, sio bakola mbili. Sio, unanielewa? Na amekuambia atakuwa na show shamba la bibi. Anawataka wasanii wa aina gani? Tujuane kabisa hapa. Una nyimbo za ajabu ajabu, nenda Chiteheri huko, au sio bana? Nyimbo za zamani tunazozitaka pale.
Wapi? Shamba la bibi. Makonde na jambo lake pale. Wasanii wa pale wote walienda shule ujue. Wenye nyimbo zenye maana. Ameshaongea. Sio nakuja msanii kajamba nani pale, hatutaki hayo mambo. Huko tushatoka sasa hivi. Tuko kimataifa.
Shamba la bibi haya.
Ila achana yote. Show inayosubiriwa kwa hamu hasa na mafans wa Konde Boy ya Nigeria.
Harmonize anasema kwamba anatafuta mwanamuziki ambaye ataenda kushindana naye kwenye dimba pale shamba la bibi pale. Unadhani anaweza kawa ni nani huyo ambaye atapata hiyo nafasi kwenda kushindana na Harmonize pale jukwani? Maana Harmonize akasema anataka msanii mmoja tu ambaye atashindana naye.
Sijaona bado. Zaidi la Ivan.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba Harmonize anajitapa. Harmonize anashindwa kuwaheshimu wasanii wakubwa ambao wamemuinspire kwenye game. Wewe unazungumziaje? Baada ya Harmonize kujiita namba moja kwamba anashindwa kuwaheshimu wakubwa.
Ina maana anaweza kufanya kitu kwa sababu kumwogopa mtu.
Harmonize kwamba yes, anajiita namba moja. Harmonize anajiita namba moja. Wakati huo kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna nani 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 wapo.
Sasa yeye amekwambia namba moja. Kisha kwamba yeye namba moja. Kosa liko wapi?
Anawakosea ma legendary.
Na waongee na wao. Waonyeshe uwezo. Legend ndio ushafanya kazi, tulia. Muda wa watoto.
Kwa hiyo Mwambino kazeeka.
Madini kichwani hamna kitu sasa hivi. Wacha pambana na mambo yake mengine. Ila Harmonize ana haki ya kusema yeye ni msanii namba moja. Yuko sawa.
Sawa.
Hamna manebato naye sasa hivi kimuziki kutoka mwaka jana mpaka sasa hivi.
Yeye tu, yeye tu.
Anakamua. Anafanya vizuri.
Umemwona Jembe ni Jembe akiwa kwenye furaha pale Australia kwenye show ya Harmonize?
Kwa nini meneja sio na furaha? Mdogo wake anafanya mambo ya ajabu, kwa nini sio na furaha?
Hatujamuona Brianna pale.
Kwa nini?
Brianna.
Tuko single again.
Harmonize alisema kwamba nikienda Australia natamani kukutana na mpenzi wangu Brianna.
Uwezo jua usiku amezaga mwana baada ya show. Wale kwa kuonyesha kutoka kitandani wangu. Siri zao. Yule mwanaume bana. Na yule demu yake. Na klabu alikuwepo. Inawezekana wakawa wote usiku mzima.
Kwa Diamond hizi show za Harmonize anaona eh?
Ajizime data. Anaona vizuri.
Diamond anaona hizi show.
Tena kwa anatafuta kwa hamu, aone kabisa kuna utofauti gani sasa hivi. Kama amelala atagonga bigi, angalia hapo.
Angalia dogo anachofanya.
Hapo data. Anaona. Na msanii mzuri lazima muangalie msanii mzuri mwenzako. Ndio tunaopambana, si ndio? Sasa hivi madini yana itabidi ambege madini kidogo kwa Makonde, kwa lazima angalie show.
Yaani Diamond achukue madini kwa Harmonize?
Amwambie tu amwandikie nyimbo amgie, mbona ni ndogo tu.
Harmonize muandikie nyimbo Diamond?
Kwani nyimbo zote kipindi kwa anachukua tuzo alikuwa anaimba nani?
Alikuwa anaimba nani?
Makonde.
Alikuwa anaandika Makonde.
Sasa hivi kuna tuzo. Kuna nyimbo. Babu, si ndio wenye data zetu.
Kwa hiyo tangu aondoke Harmonize upande wa pili hamna tuzo.
Hamna tuzo, hamna nyimbo ndugu yangu. Hamna kitu.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.